Jumanne usiku kwenye ajali ya barabara eneo la Kayole mjini Naivasha baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuelekea mjini Tororo, Uganda kukosa breki na kusababisha ajali iliyohusisha magari mawili. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na ripoti hii kwa kina.
Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 3 Jumanne usiku ilisababisha vifo vya wawili hao na kuacha makumi ya abiria na majeraha mengi wanayouguza kwenye hospitali ya kaunti Naivasha.
Lakini ile ya kwanza yenye ilikuwa na maiti hizo zimeshaenda, inaitwa Mangazi. Sasa tulikuwa na ingine ilikuwa imebeba tu hao watu wenye wanaenda nini kusika. Hizo mbili zimeshaenda. Sasa tulikuwa tumebaki na hii yenye ilikuwa nyuma.
Yadaiwa basi hilo lililokuwa likisafirisha waombolezaji hadi mji wa Tororo, Uganda, lilikosa breki japo lilikuwa lenye hitilafu tangu mwanzo wa safari.
Tukatembea tu kama 5 miles ikaharibika tena, wanasema compressor haitoi nini mafuta. Sasa wakati tulitoka huko tukaelekea kiasi like 10 miles, tukaanza kuona nini, dereva anasema hii gari imekatika brake nini nini na nini, na gari ilikuwa inatoa moshi kabisa.
Ni baada ya dereva wake kubaini huenda likahatarisha maisha ya watu wengine, alipoamua kuligonga gari jingine kwa nyuma ili kudhibiti kasi, kisha kuliangusha pembeni mwa barabara.
Sasa vile aliona gari lilikuwa mbele, akaoma ile ingine, akaendelea mbele, akapata ingine. Sasa kuona akigonga ile ya mbele, ye he just turned it the way around and the bus automatically fell down.
Watu 61 waliokatiziwa safari walikuwa miongoni mwa mabasi mengine matatu. Miongoni mwa waliopata majeraha makali ni dereva wa basi lenyewe. Polisi wameanza uchunguzi wa ajali hiyo.
Hii barabara iko na shida. Ukiangalia accident mingi ni juu hakuna shoulders. Hiyo shoulder ni ile njia ya mtu kupitia pale kando, kama ni kuepuka unaepuka kitu kando. Kwa hii barabara hakuna mahali unaweza epukia gari ingine. Ukienda kuepuka either make accident we mwenyewe ama uumie we mwenyewe.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.